Just a day after the UDA delegation conference unanimously endorsed Deputy President William Ruto as the party's presidential candidate in the August 9 general elections, the second in command today embarked on campaigns today in Nairobi County. During his campaign, the DP faulted the government for confiscating the motorbikes of boda boda operators and frustrating them.
Tunataka tuwaambie boda boda ni biashara, boda boda sio wahalifu. Na mimi nataka mjue ya kwamba hawa watu wa boda boda hatutakubali waondolewe ama waangaishwe. Tutahakikisha kuna mpango ya wao kupata pesa ya serikali waendeshe biashara yao.
Sisi tumesema mambo ya kunyanyasa watu wa biashara itakoma. Your Excellency, kila siku hao watu wananyanyaswa. KRA inakuja na NMS, wanakuja mpaka na GSU, na watu wa Nairobi wanataka tu kufanya biashara yao vizuri. Mambo itabadilika tarehe 9 ya August.
Wahalifu wakabiliane na sheria. Tusifanye biashara halali ikawa eti ni biashara ya wahalifu.
He further faulted the handshake for allegedly dwindling the country's economy.
Wale Handshake Brothers hawaelewi umaskini ni nini. Ndio tukisema tunapanga ajira ya vijana hawaelewi ni nini, wanasema tubadilishe katiba, wagawane vyeo kwanza.
Wakatuambia ati ile mali tulikuwa nauza ati ni mali bandia, ati counterfeit, wakachoma mali ya biashara zetu.
Kitu ya kwanza, tutarejesha biashara ya scrap metal. Kitu ya pili, tutahakikisha KRA, Kenya Bureau of Standards, na hata polisi wameacha kusumbua wanabiashara wadogo wadogo.
The Kenya Kwanza team drummed up support for the formation, vowing to revive the economy.
Serikali ambaye inakuja kuundwa na William Ruto ni serikali ya kuchunga Wakenya wale wako hapa chini, vijana wasaidiwe, hata hao wapate kitu yao.
Hatuwezi kukaa kwa nchi ambayo madeni yanatukumba. Ile barabara ya kutoka kule airport hadi Kangemi, ile expressway, serikali ya Kenya imetumia bilioni 84, 84 billion kutengeneza hiyo barabara. Lakini ukipima utauliza ni nani atatumia hiyo barabara?
Sisi kama mahasla, sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama UDA tunataka kutekeleza uchumi wa Kenya.
The DP is expected in Makadara constituency, Nairobi County tomorrow in a bid to consolidate the region.
Nakubali tutengeneze serikali ya mahasla.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.